Mimi naweza nikakupigia mfano na mimi mwenyewe. Mimi tulilelewa na mama, babangu alikuwa mbali, hakuwepo. Unaona, alikuwa anafanya kazi mbali, tukabaki na mama. Mama alikuwa simba. Unaona, Mama Jeni alikuwa simba ambapo amenipiga hadi alikuwa ananiuma kwa meno hivi. Unaona, na mara nyingi alikuwa anakuambia omba. Na yeye mwenyewe alikuwa anatuombea, ukiweka Mungu mbele hakuna kitu itaenda vibaya. Na wale marafiki zetu ambao tulikuwa majirani tulikuwa nao karibu, wanaume, mimi nakwambia ukweli, wallahi vile alikuwa ananiambia mamangu, hata sasa hivi ukiuliza, ukienda kwa matanga yao, kwa kaburi yao, ishaisha, hamna. Hawapo. Alikuwa anatuambia kwamba kula chako, acha tamaa. Mtoto mdogo ile kitu unamfunza anashika. Unamwekezea kwa akili ya kwamba usiwe na tamaa. Mamangu alikuwa tukimletea chochote kile ambacho anajua kwamba hii umetoa wapi, na kwambia hata kwamba atakuburunga. Mimi kuna siku nimeiba sumu ni peke yake nenda kununua pepe. Nakwambia kwamba alinipiga asubuhi nataka kwenda shule, hata sikukunywa chai. Alining'ata kwa meno. Unaona? Sasa jirani akamuuliza kwa nini unapiga huyo mtoto hivi? Akamwambia kwamba sumu ni pesa kidogo sana. Hiyo sio kitu kikubwa, lakini ataanza na hiyo sumu ni aende apande daraja polepole. Mwizi azaliwi akiwa mwizi wa kuiba na bunduki, anaanza polepole, mkono uiwe mrefu mara moja, inaanza polepole polepole. Ikiona inaanza hiyo unagota. Kuna watoto katika jamii yao damu yao sio wezi, lakini wale marafiki ako nao anashinda nao ndio wezi. Sasa ukiwa umemwekezea kwa akili yake ya kwamba uwizi ni mbaya na unamgota mtoto kama bado ni mchanga, unaweza ukamwelekeza pale, ataogopa, ataona kwamba hawa wataniweka kwa mashaka. Na saa zingine unakaa na wao unawaambia ubaya wa kuiba. Ukiiba serikali hataki uwizi, anataka ufanye kazi apate ushuru, na wewe unataka kumuibia ushuru, kwa hivyo atakuua. Unaona, atakuua. Jela haijatengenezewa maumbwa ama wanyama wa porini, Binadamu.
Ni binadamu.